Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi karim, ama ba'd. Ifuatayo ni risala ya kongamano la elimu kwa jamii katika makazi ya watoto yanayoitwa Raya Islamic Orphanage Center yaliyopo kijiji cha Rugono, kata ya Mlali, wilaya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu viongozi wa wadau wa watoto, ndugu viongozi wa mashirika ya umma na yasiyo ya umma, ndugu wadau wa afya na elimu, ndugu masheikh na masheikhat, ndugu wageni wote waalikwa, ndugu watoto wetu yatima, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kutanabaisha katika hadhira hii shukurani nyingi sana za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia afya njema na uwezo wa kulidiriki kongamano hili la ukumbusho kwa jamii linalofanyika leo hii hapa katika makazi ya watoto ya Raya Islamic Orphanage Center ambayo yaliasisiwa na mwanamama nguli katika akhlaki za kidini na huruma kwa watoto yatima na wale waishio katika mazingira hatarishi. Mwanamama huyu akiitwa Uktiraya binti Subah. Ndugu mgeni rasmi, Uktiraya binti Subaha ni mzaliwa wa kijiji cha Bukene mkoani Tabora na ni mtoto wa nne kuzaliwa. Baba yake alikuwa ni kapteni wa jeshi la wananchi, yaani JWTZ, na mama yake alikuwa ni askari wa jeshi la polisi ambaye kwa sasa mama yake huyu ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndugu mgeni rasmi, baada ya Uktiraya kufiwa na mama yake mzazi, ilibidi sasa aende kulelewa na bibi yake mzaa mama huko huko mkoani Tabora. Aliishi maisha yaliyosheheni changamoto kubwa ambazo anakiri kuwa zilimjenga kuwa mama bora. Lakini pia maisha hayo magumu aliyoishi na bibi yake yalimfanya sasa kuanza kuasisi nadhiri hii iliyoishi kichwani mwake na moyoni mwake, ambapo baadaye akiwa na umri wa miaka 13 alidhihirisha nadhiri hiyo kwa kumwambia bibi yake na ndugu yake wengine wa karibu kuwa nitakapokuwa mkubwa zaidi ya hapa nitaanzisha makazi kwa ajili ya kulea watoto yatima na wale waishio katika mazingira hatarishi. Mwisho wa kunukuu. Ndugu mgeni rasmi, nadhiri iliyowekwa na Ukhti Raya kama ilivyoelezwa hapo juu ilianza sasa kushughulikiwa rasmi mwaka 2012 pale mtaa wa Mindu katika manispaa ya Morogoro, ambapo Ukhti Raya alianzisha madrasa iliyokuwa na wanafunzi takriban 200 kutoka eneo hilo la Mindu. Mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 2013, Ukhti alianzisha rasmi makazi ya watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu, ambapo watoto takriban 45 walisajiliwa rasmi na kuanza kulelewa. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ufinyu wa eneo la makazi hayo yaliyoasisiwa pale Mindu, tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2021, Ukhti alilazimika sasa kuhamisha kituo chake kutoka pale Mindu na kuja hapa Lugono, ambapo majengo yake yapo katika ardhi yenye ukubwa wa ekari 10 takriban. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa hapa katika makazi haya pana jumla ya watoto 59, ambapo wa kiume ni 29 na wa kike ni 30. Aidha, walezi na wahudumu mbalimbali wa kituo wapo 28. Kati yao wanaume ni 11 na wanawake ni 17, jumla ni 28. Kwa hiyo jumla kuu ya watoto wanaolelewa na wahudumu wao waishio katika makazi haya ni 87. Ndugu mgeni rasmi, katika kituo hiki pana msisitizo mkubwa sana katika kuwapatia watoto elimu zote mbili, yaani elimu ya dini kwa maana ya religious subjects na masomo ya mazingira kwa maana ya secular subjects. Katika kulikamilisha hilo, watoto 42 ambao wapo katika umri wa kwenda shule wanasoma shule ya msingi Lugono ambayo ipo umbali wa takriban kilomita 2 kutokea hapa, na mtoto mmoja anasoma shule ya sekondari Bondwa ambayo ipo eneo la Kasanga katika manispaa ya Morogoro. Ndugu mgeni rasmi, mlezi mkuu wa kituo huwa anapokea watoto wenye vigezo vya uyatima na mazingira magumu, ambapo kwa ushirikiano wa jamii pamoja na ofisi za ustawi wa jamii za wilaya na mkoa tumekuwa tukipokea watoto yatima na wale waishio katika mazingira hatarishi kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania. Hapa pana watoto kutoka mikoa mbalimbali kama Arusha, Dodoma, Kagera, Tabora, Dar es Salaam, Mara, Morogoro na kwingineko. Na katika kituo hiki hapana ubaguzi wa dini, naomba kurudia hapo. Na katika kituo hiki hapana ubaguzi wa dini, naomba nirudie mara ya mwisho. Na katika kituo hiki hapana ubaguzi wa dini katika kudahili watoto. Ndio maana utaona hapa katika makazi haya pana watoto watatu ambao ni Wakristo, ambapo wawili ni wavulana na mmoja ni msichana. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, baada ya utangulizi huu hapo juu uliodadavua historia ya mlezi mkuu na makazi yake ya kulelea watoto yatima, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio ambayo tumeyafikia tangu tuanzishe makazi haya. Namba 1, kuwalea watoto mpaka kuweza kujitegemea na kuoa au kuolewa. Ndugu mgeni rasmi, tuna takwimu ya watoto 25 ambao tuliwalea mpaka wakafikia umri wa kuoa na kuolewa na wakafanya hivyo. Lakini pia kati ya hao 25 wapo ambao tuliwawezesha kupata elimu ya ufundi stadi na hivyo ikawa rahisi kwao kujitegemea. Kwa sasa huja kutusalimia hapa na kuondoka mithili ya mtu kaja kwao kusalimia kisha kurudi katika harakati zake za utafutaji wa riziki. Mafanikio ya pili ni kupata maarifa ya elimu ya dini na mazingira.
Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu kinajisikia fahari sana kuona watoto wake wakikua katika maadili mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Hii ni kutokana na elimu ya dini ambayo wamekuwa wakiipata hapa ya masomo ya Qur'ani, hadithi, tauhid, fiqhi, sira na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, aidha watoto wengine ambao wamekuwa wakisoma katika shule za msingi na sekondari wamekuwa wakinufaika na elimu ya mazingira ambayo pia imekuwa ikiwajenga katika kujiandaa kuyamudu maisha yao. Naomba kurudia hapo. Ndugu mgeni rasmi, aidha watoto wengine ambao wamekuwa wakisoma katika shule za msingi na sekondari wamekuwa wakinufaika na elimu ya mazingira ambayo pia imekuwa ikiwajenga katika kujiandaa kuyamudu maisha yao mara baada ya kufikisha umri ambao unawalazimu kwenda kujitegemea. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyowekwa bayana hapo juu, zifuatazo ni baadhi ya changamoto zinazokikabili kituo chetu hiki, nazo ni kama zifuatazo. Namba 1, ukosefu wa maji safi na salama. Ndugu mgeni rasmi, katika mazingira haya hakuna chanzo madhubuti cha maji ambacho kinakidhi mahitaji ya idadi ya wakazi 87 waishio hapa. Kwa muda mrefu tumekuwa tukinunua maji yanayoletwa na magari maarufu kama boza, ambapo boza moja linalosheheni lita 10,000 za maji huwa tunanunua kwa shilingi 130,000, ambapo maji hayo tunayatumia kwa muda wa siku 5 tu. Hii ni sawa na kusema kwamba kwa mwezi mmoja tunatumia lita 60,000 za maji ya boza ambazo zinatugharimu shilingi 780,000. Ndugu mgeni rasmi, tulijaribu kufanya jitihada za kuchimbisha visima ili kujinasua na kadhia hii, lakini visima viwili tulivyojaribu kuchimbisha vyote havikufanya kazi kamwe. Kwa hiyo tunaendelea kutaabika na gharama kubwa ya maji hayo ya boza, huku tukipata unafuu pale ambapo tunapata maji yatokayo na mvua, ambapo katika majira ya mwaka mvua hutarajiwa kunyesha katika kipindi kisichozidi miezi 4 tu katika mwaka mzima. Ndugu mgeni rasmi, katika kadhia hiyo ya maji, ombi letu kwako ni kututafutia wataalamu wa kuchimba visima ambao wana vifaa vya kisasa. Matarajio yetu ni kwamba pakichimbwa kisima au visima kwa njia ya kisasa ya drilling, tutapata maji na umeme kabisa, licha ya kwamba tuko jirani tu na barabara kuu ambayo ina umeme na ipo kilomita 1 tu kutokea hapa katika makazi haya. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa tukitumia umeme wa jenereta ambao unatugharimu pesa nyingi sana. Kwa siku moja tunatumia lita 4 na kidogo za petroli ambazo zinatugharimu shilingi 20,000 kwa kila siku moja, sawa na shilingi 600,000 kwa kila mwezi mmoja. Ndugu mgeni rasmi, ni rai yetu kuwa utufanyie mchakato wa kutuvutia umeme wa TANESCO kutokea pale barabarani, yani Lugono Center, ambapo ni umbali wa kilomita 1 tu mpaka kufika hapa. Miongoni mwa faida za umeme kuwaka usiku katika makazi yetu ni kutosogelewa na tembo ambao wanaishi maeneo ya jirani, kwani tembo hao huogopa mwanga uwakao. Namba 3, ukosefu wa uzio. Ndugu mgeni rasmi, eneo letu hapa kama unavyoliona halina uzio, na kihistoria hapa tuishipo tupo jirani na mapito ya wanyama kama tembo ambao ni tishio kwa uhai wa binadamu. Kwa hiyo ni imani yetu kuwa endapo tutapata uzio, basi watoto wetu tutakuwa tumewahakikishia usalama wao. Namba 4, ukosefu wa barabara madhubuti. Ndugu mgeni rasmi, kama ulivyoiona barabara hiyo inayoingia kituoni kutokea pale Lugono Center ina mashimo mashimo. Hii imekuwa ikisababisha kuwafanya baadhi ya wahisani kushindwa kufika kituoni hapa na misaada yao kutotufikia kutokana na changamoto ya barabara hiyo ambayo huwa mbaya zaidi kipindi hiki cha mvua. Namba 5, gharama kubwa ya chakula. Ndugu mgeni rasmi, tunapitia hali ngumu sana katika kukidhi haja ya chakula kwa wakazi wa makazi yetu haya, ingawa kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwani hajawahi kutulaza njaa kamwe. Naomba niparudie hapo. Mwenyezi Mungu hajawahi kutulaza njaa kamwe hata siku moja tangu kituo hiki kianzishwe. Ndugu mgeni rasmi, kwa muktasari, gharama za chakula chetu katika kituo chetu ziko kama ifuatavyo. Kwa asubuhi, mara nyingi tunakulaga mihogo ambayo tunalima wenyewe, ila ili kubadilisha ladha ya chakula kwa asubuhi huwa tunakula tambi, ambapo kwa mlo mmoja wa asubuhi tunanunua tambi boksi 2 kwa shilingi 50,000. Mchana ugali huandaliwa baada ya kununua unga kilo 12.5 ambazo ndio hutosha kwa kila mlo. Kwa gharama kilo moja ni shilingi 1000. Kwa hivyo kwa kilo 12.5 inakuwa ni sawa na shilingi 12,500 kwa mlo, yani kwa ugali wa mlo mmoja. Mboga mara nyingi inakuwa ni maharage ambayo kwa mlo mmoja tunatumia kilo 8. Kila kilo moja kwa bei ya sasa ni 2800, sawa na 22,400. Kwa hiyo ugali na maharage kwa mlo mmoja hugharimu takriban 34,900. Chakula cha usiku, ubwabwa kwa mlo mmoja tunatumia kilo 20, ambapo kila kilo moja kwa bei ya sasa ni shilingi 1800, sawa na shilingi 36,000. Kwa hiyo gharama ya chakula kwa siku moja kwa kadirio la chini ni sawa na 50,000 jumlisha 34,900 jumlisha 36,000, ambapo unapata shilingi 120,900. Changamoto namba 6, ukosefu wa baadhi ya vifaa vya malazi. Ndugu mgeni rasmi, katika kituo chetu hiki bado tuna baadhi ya watoto ambao wanalala chini, kwa maana ya kwamba magodoro yao yamewekwa chini kabisa. Uhitaji uliopo ni wa vitanda 20 maarufu kwa jina la double decker ambavyo ni vya futi 3 kwa 6. Lakini pia magodoro 40 ya futi 3 kwa 6 pamoja na mashuka 40 na neti 40. Changamoto namba 7, kutokuwa na miradi. Ndugu mgeni rasmi, kihistoria kituo hiki kimekuwa kikiendeshwa na michango kutoka kwa wahisani tu. Kwa hiyo tunadhani kama tunaweza kupata mradi wowote tutakaomiliki, basi utatusaidia kutupatia fedha za kuendesha kituo hiki bila wasiwasi wowote, na hivyo kutotegemea wahisani pekee ambao siku wakiamua kusitisha kutoa michango yao tutaumbuka. Namba 8, ukosefu wa usafiri. Ndugu mgeni rasmi, ni ukweli usiopingika kuwa tupo mbali na huduma za kijamii, mfano huduma za afya na kadhalika. Kwa hiyo kituo chetu kitapokuwa na usafiri wake binafsi, yaani gari, itakuwa rahisi kwa wanakituo kuzifikia huduma za kijamii kwa urahisi tena kwa wakati. Mfano, watoto wanapougua ghafla usiku, inakuwa rahisi sana kuwakimbiza hospitalini wakapatiwe huduma, tofauti na hali yetu ya sasa ambapo hatuna usafiri. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uwezo na ari ya kuendelea kulea watoto hawa, lakini pia tunaishukuru serikali kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa tukiupata kupitia ofisi zake mbalimbali, mfano ustawi wa jamii mkoa, ustawi wa jamii wilaya Mvomero. Pia shukrani zetu za dhati ziende kwa wahisani wa mara zote ambapo huja kutushika mkono, wanafunzi kutoka vyuo vikuu vya MUM, SUA, Jordan, Mzumbe. Pia tunalishukuru Jeshi la Polisi, Jeshi la Wananchi wa Tanzania yani JWTZ, Benki ya CRDB, TRA Morogoro, Nyange Auto Spares, huyu ofisi yake inapatikana eneo la Faya mjini pale Morogoro. Lakini pia tuna dada yetu Farida wa Samaki Sport, Huwa anapatikana eneo la Kihonda Bima. Ana biashara nyingi, lakini biashara yake nyingine kubwa sana ni ya ukulima wa nyanya. Lakini tunashukuru sana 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 JAI. Hawa tumekuwa nao tangu mwanzo wa harakati hizi za maandalizi ya kongamano mpaka kufikia siku ya leo tupo nao. Tunakushukuruni sana, Allah akulipeni kila la kheri. Ndugu mgeni rasmi, kipekee kabisa tukushukuru wewe kwa kutukubalia ombi letu la wewe kuwa mgeni rasmi na kisha umefika. Pia tuwashukuruni mashehe wote mliotupatia mawaidha leo hii, na ambao bado hamjatupatia mawaidha mtatupatia baadaye. Tunakushukuruni kabla hamjatupa mawaidha. Lakini pia tunawashukuruni nyote nyote mliofika hapa, kwa kweli mmeitikia wito wetu. Allah akulipeni kila la kheri, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupeni mwisho mwema wa uhai wenu. Mwisho kabisa tuna ujumbe wetu unaosema yatima ni wetu sote, yatima ni wetu sote, yatima ni wetu sote, hivyo tuwalee. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.